Naam, karibu katika maonyesho ya 48 ya biashara ya kimataifa Sabasaba, na bado tunaendelea kukuletea bidhaa na huduma mbalimbali ambazo zimeletwa katika mabanda haya ya Sabasaba, na tumepata fursa ya kuweza kutembelea ni shirika lisilo la kiserikali naitwa Aquatic Biosolutions Tanzania ABIST. Wanayo mengi ambao wameandaa kwa ajili yako, nisikumalizie uhondo. Tunakutana na mwenyekiti wa shirika hili ambaye ni Profesa Yunus Mgaya ambaye atatueleza shirika hili ni kipi cha kipekee ambacho umekileta katika maonyesho ya Sabasaba, lakini tuwafahamu kidogo Profesa.
Sisi Aquatic Biosolutions Tanzania au ABIST ni taasisi sio kwa kiserikali, ilianza mwaka 2022 ikiwa na majukumu makubwa matatu. Tunashughulikia masuala ya uvuvi, masuala ya ufugaji viumbe maji, lakini pia kujengea uwezo wanajamii au communities. Na katika hayo, kwenye uvuvi na kwenye ufugaji, tunaangalia mnyororo mzima wa thamani. Kuanzia mvuvi anapovua kule, inakuja kuingia kwa watu wanaohusika na kuchakata mpaka kumfikia mlaji. Tunashughulika na masuala ya ubora wa vile vinavyochakatwa, tunashughulikia masuala ya usalama au food safety ya kile ambacho kimepatikana, lakini pia tunaangalia namna ya kuunganisha hawa wajasiriamali wadogo wadogo ambao ndio tunafanya nao kazi, kuwaunganisha na masoko. Na hapa kuwaunganisha na masoko tunaunganisha na mabenki yaliyopo, lakini pia na taasisi nyingine za fedha.
Tuweze kufahamu ni wajasiriamali wa aina gani ambao nyewe mnahusika nao.
Kwa sasa hivi tunashughulika na wajasiriamali wa mazao ya samaki, ikiwa na maana ya dagaa, samaki wa aina ya sato, samaki wa baharini, sangara na kadhalika, lakini pia wajasiriamali wa zao la mwani. Na hawa zao la mwani wote ni wakulima, kwa sababu mwani huu ambao tunauona leo hii unaolimwa haupo kwenye maji yetu yale ya siku zote ya kawaida, umefanya kuletwa kutoka Ufilipino na inalimwa Tanzania. Na huu mwani unatoa mazao mbalimbali kama ambavyo mtaona. Unaweza ukatengeneza sabuni, ukatengeneza wanasema lotion, mafuta ya kupaka, ukatengeneza sabuni ya kuogea ya maji na kadhalika. Lakini pia kuweka kwenye vyakula mbalimbali, kwenye ice cream, kwenye biskuti na kadhalika.
Ningependa kufahamu kwa namna gani mmeweza kuwasaidia, mmeongeza thamani vipi kwa hawa wajasiriamali?
Kwanza mwaka huu sisi tukishirikiana na SIDO mwezi wa 6 kwa siku 4 tuliwaita hawa wajasiriamali vikundi 30, vikundi 30. Idadi yao kwenye vikundi wako mamia. Lakini vile vikundi 30 tuliwaita kwenye waje tuwajengee uwezo, na tulishirikiana na taasisi yetu ya SIDO, shirika la kuendeleza viwanda vidogo. Na kwenye hizo siku 4 tuliwafundisha masuala yanayohusu kuongeza ubora wa yale mazao yanayochakata, iwe ni ya mwani, iwe ni aina ya samaki, lakini kuongeza usalama kwa sababu inakuja kuwa ni chakula, lakini pia kuwaunganisha na masoko. Kwa hiyo tuliwajengea uwezo kwenye masuala hayo. Na pia kulifanyika mkutano mkubwa wa uvuvi mdogo hapa Tanzania, na ulileta nchi kadhaa, zaidi ya nchi 6 zilikuwepo, ilikuwa pale Mlimani City. Pia tulikuwa na banda pale na waliweza kuchangamana na watu wa kutoka taasisi mbalimbali, lakini pia na watu wa kutoka nchi za nje, kwa sababu sisi sasa hivi tuna mradi ambao tunafanya na taasisi ya kimataifa inaitwa Worldfish ambao makao makuu ni Zambia kwa hapa Afrika, lakini kimataifa makao makuu ni Malaysia. Na hii taasisi tuna mradi nao ambao unaangalia haya niliyokuwa nayasema. Tunaangalia swala la lishe, kupunguza uharibifu wa mazao ya baharini, mazao yanayotoka kwenye maziwa. Na utafiti zimeonyesha kwamba asilimia mpaka 40 ya samaki wanaovuliwa hawamfikii mlaji wakiwa kwenye ubora wake unaotarajiwa. Sasa namna ya kupunguza huo uharibifu ndio tunawajengea uwezo wa namna ya kuchakata ili kupunguza hiyo. Kwa hiyo hawa wajasiriamali ambao tunao hapa leo, na ni sehemu tu ya wale wengi ambao walikuwepo kwenye mafunzo, wana huo utaalamu tayari.
Basi niruhusu niweze kuonana na wawili watatu waweze kutueleza. Asante sana.
Karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Asante. Haya, tuweze kukutana na wajasiriamali. Habari mama?
Nzuri. Kwa majina naitwa Bibi Fatma Besta Katula.
Mimi ni mmoja wa wanufaika wa huu mradi wa Profish Blue.
Kwa namna gani umenufaika?
Nimeweza kunufaika, kwanza wametupatia mafunzo ambayo yametuwezesha sisi kuweza kupanua uelewa wetu. Tumeweza kujua jinsi gani ya kutafuta masoko, tumejua jinsi gani ya kuweza kufanya packaging vizuri, tumeweza kutafuta kutengeneza bidhaa zetu katika mnyororo wa thamani zaidi ya vile tulivyokuwa tunajua.
Wewe unatengeneza bidhaa gani?
Mimi bidhaa ninazotengeneza, nina dagaa hawa hapa ambao ni wa kukaanga, kuna dagaa wa kuchemsha, kuna dagaa wa kubanika, lakini pia ninao samaki wa kubanika. Natengeneza unga wa dagaa ambao unatokana na dagaa wa kubanika na wa kuchemsha, lakini pia nimeweza kutengeneza peanut butter ambayo imechanganywa na huo unga wa dagaa. Lengo la kufanya hivi ni kwamba kila mtu apate vionjo tofauti tofauti, lakini tuweze kupata madini yote yaliyoko katika bidhaa yetu ya dagaa.
Asante, hongera sana. Naomba nimpate mmoja tena mwingine kwa huduma hizi nzuri kabisa. Habari yako?
Nzuri, kwa majina naitwa Aza Zakwani. Mimi ni mkulima na mchakataji wa mwani. Nawashukuru sana Abits World Fish kwa mnyororo wa chini wa Profish Blue kwa kutuwezesha kufika hapa Sabasaba, kwa maana wametuwezesha kutanuka zaidi. Kwanza walitupa mafunzo tukaweza kutengeneza bidhaa zetu kwa ubora na usalama. Lakini na hiyo imetuinua sana hapa Sabasaba, tumekuwa tukiuza sana. Kwa mfano mimi ninauza mwani, unga wa mwani na mwani jeli. Nimepata agent katika mikoa miwili watauza mwani, lakini hiyo yote kutokana na our Abits na World Fish kwa kutupa mafunzo. Lakini pia kwa kufika hapa Sabasaba nimeweza kukutana na wajasiriamali wenzangu, tukatanuana mawazo na tukapata kuona tuna changamoto ya kuanika mwani, lakini tumeona technology wenzetu wanavyotumia kukausha mwani kwa haraka kwa kile kipindi cha mvua. Kwa hiyo tunauona mwanga wa kukausha mwani wa kipindi cha mvua, kwa sababu tunaona kuna mashine ambazo zinakausha mwani kipindi cha mvua.
Asante sana. Naona kuna mdau mwingine hapa. Unaweza kuongea Kiswahili? Habari yako?
Ah, salama.
Haya, tuambie bidhaa gani umetuletea?
Jina langu I'm Lizzie Muzungaire. I come from World Fish in Lusaka. So we are working with Aquatic Biosolution Tanzania. Of course, with the government, with the United Republic of Tanzania, with ATU, yes. So what are we doing here? We are implementing what is called the ProFish Blue Project, which is looking at generally governance issues around our fisheries, our aquatic systems within the SADC region. But much more than that, the nutrition component of the ProFish Blue Project, which we are implementing on behalf of the SADC, which is sponsored by the African Development Bank, it is looking at how we can make aquatic products, which are fish. Here we have dagaa, here we have the other, samaki, and also we have even the mwani, which is the seaweed and others. How can we promote the consumption of these products, which are very high in micronutrients, which you may not find in any other animal protein sources? So we want to promote this. We want to make it as much more available and accessible to as many people as possible. So we have, for example, Mama Fatuma here. We have Mama Azra here. They are producing, making these products. There's also peanut butter here, very healthy, with fish in it. But then they are where they are in their corners. She's where she is in Mwanza around Lake Victoria. But here in, let's say, the CBD, in Zambia, in Malawi, we need these products as well. So we are now offering these SMEs, we are using them as a vehicle to have as more fish, as more mwani products, seaweed products available. So what are we doing? We are providing them with capacity building. How can they business etiquettes? How can they reach more market, more high value market, have more clients and sell more? How can they export? That's what we are looking at. So it's what we are doing here. They are showcasing their products. A lot of people in the Sabasaba around East Africa, but also from all over the world, they are here. So they need to see this. They need to buy it. So we already see many are getting interested from America. They're getting interested. Seaweed. Some of them didn't know about seaweed. I didn't know from Zambia. So how do we get this seaweed? How do we connect them to financing, microfinancing? The banks are here, microfin is here.
Lera is here and all others are here. So we want to connect them to other industry actors so that they can grow. So niyo kazi tutafanya hapa.
Asante. Nashukuru sana. Haya ni mambo mazuri kabisa ambayo yanapatikana hapa katika banda la Aquatic Biosolution Tanzania ABIST, na unaweza ukatembelea banda lao, wako hapa mpaka tarehe 13 mwezi wa 7. Unaweza ukapata bidhaa nzuri kabisa zinazotokana na mazao ya ndani ya maji. Utaweza kupata huduma nzuri kabisa kutoka kwao, watembelee basi. Mimi naitwa Janet Leonard, asante kutufuatilia. Kwa heri kwa sasa.